Birthday to you. Flash ya Radi.
Siku ya furaha ni siku ya baraka, siku ya shangwe kwa watoto na familia kubwa ya Gathering of Eagles duniani kote. Tunakumbuka na kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Ni tarehe 31 mwezi wa 8 kila mwaka. Na huu ni msafara wa nabii wa Mungu Joshua Makondeko ukitokea kanisani Gathering of Eagles Ubungo Riverside kuelekea kituo cha watoto yatima cha Mwandaliwa Orphanage Center kilichopo Mbweni, Dar es Salaam. Msafara huu unaongozwa na nabii mwenyewe Joshua Makondeko, lakini kuna viongozi mbalimbali wa kanisa la Gathering of Eagles. Hapa nabii anapeleka mkono wa ushirika kwenye kituo cha watoto yatima.
Kuzaliwa siku ya leo. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Joshua Makondeko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Flash Raj. Happy birthday, happy birthday, Sniper One. Happy birthday to you. Happy birthday, to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ulichaguliwa kuwa nabii toka ungali tumboni, tumbo lililokuzaa libarikiwe. Ulichaguliwa kuwa nabii toka ungali tumboni, tumbo lililokuzaa libarikiwe.
Mara baada ya kufika Mwandaliwa Orphanage Center, nabii wa Mungu Joshua Makondeko anaongoza watu wake kushusha mizigo, akiwaongoza kubeba mizigo yeye mwenyewe, zawadi alizowaletea watoto kama mahitaji ya msingi. Na jambo hili linafanyika kwa furaha na upendo mkubwa na unyenyekevu mwingi unaoonyesha uhalisia wa kimbingu. Ni nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ulimzaa shujaa, shujaa. Hongera, hongera, kuzaliwa siku ya leo.
Baba yetu huyu hapa.
Karibu sana. Asante sana. Asante sana.
Kuzaliwa siku ya leo. Hongera Sniper One. Hongera Flash Raj. Hongera Nabii Muaji. Hongera Igwe. Igwe. Hongera, hongera, kuzaliwa siku ya leo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Joshua Makondeko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Flash Raj. Happy birthday, happy birthday, Sniper One. Happy birthday to you. Happy birthday, to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ulichaguliwa kuwa nabii toka ungali tumboni, tumbo lililokuzaa libarikiwe. Ulichaguliwa kuwa nabii toka ungali tumboni, tumbo lililokuzaa libarikiwe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hongera, hongera. Happy birthday.
Asante sana. Asante sana.
Mara baada ya kufika Mwandaliwa Orphanage Center, nabii wa Mungu anapokelewa na viongozi wa kituo na wasimamizi, na baadaye sasa nabii anapitishwa ili kuangalia na kukagua namna kituo kinavyoendesha shughuli zake. Habari njema ni kwamba watoto walipomwona nabii wa Mungu Joshua Makondeko, nyuso zao zikaonyesha tabasamu. Ilikuwa ni habari njema kwa watoto hawa kwa sababu nabii ameenda, haikuwa tu zawadi, lakini pia nabii amefika na keki ili akate keki pamoja na watoto ambao wanaishi katika kituo hichi cha Mwandaliwa Orphanage Center. Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mkurugenzi si huyu?
Eh, huyo ndio mkurugenzi wangu.
Okay. Haina shida.
Hongereni sana.
Azaliwa baba yetu Joshua Makondeko, kiboko ya wachawi, shabiki wa hatima yako. Ni siku mpya ambayo Mungu amefanya, nina furaha nashindwa elezea kwa hii zawadi ambayo Mungu katupa, sijui nilie ama niche.
Kaka na wageni wetu, karibu sana. Watoto, hongereni sana, mmependeza. Tumefika kwenu siku ya leo na najua kwamba mmetufurahia. Watoto wangapi wametufurahia jamani? Mtupigie makofi na sisi. Hongereni sana walezi ambao tumewakuta hapa, na ni vyema tujitambulishe kwenu, sisi ni akina nani? Sisi ni watumishi wa Mungu kutoka kanisa la Gathering of Eagles, na siku ya leo tumekuja kuwatembelea tukiongozwa na baba yetu nabii wa Mungu. Sema nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu Joshua Makondeko, ambaye Mungu amemteua kuhudumia watu katika kizazi chetu. Kwa hiyo watoto, siku ya leo kuna neema ya ajabu kwamba tumekuja kuwatembelea, lakini pia tumekuja na nabii. Sema tumekuja na nabii. Haijakaa vizuri. Sema wamekuja na nabii. Yeah, sasa tumekuja ili tupate kuwepo na nyie kwa muda huu mzuri, na najua mnatukaribisha. Wangapi wanatukaribisha leo? Amen, mjipigie makofi. Sasa bila kupoteza muda, basi mniruhusu niwatambulishe kwenu wote tu. Nimekwisha kuwatambulisha kwamba sisi ni watumishi wa Mungu kutoka kanisa la Gathering of Eagles Ubungo Riverside, na anayetuongoza au aliyefanya tuwepo hapa siku ya leo ni nabii wa Mungu baba yetu Joshua Makondeko. Habari njema ni kwamba siku ya leo ni siku ya kuzaliwa kwake, ndiyo maana sisi tuko hapa. Amen. Ni siku ya kuzaliwa kwa nabii. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa, tumekuja kusherekea kuzaliwa kwa nabii pamoja na nyie. Amen. Ni jambo jema. Basi mturuhusu kwa heshima kubwa sana nimkaribishe nabii apate kuzungumza nanyi, na kisha kuzungumza tutapata nafasi ya kukata keki pamoja, lakini pia tuna zawadi tumekuja nazo, kwa hiyo tutawakabidhi. Lakini sio tu hivyo, tutapata kumwimbia pia nabii happy birthday. Amen. Amen. Hiyo imekaa vizuri. Amen. Basi nimkaribishe nabii wa Mungu anapozungumza na nyie, kwanza tupige makofi kwa sababu ni jambo jema. Amen. Baba, karibu sana uzungumze na watoto hawa ambao Mungu ameruhusu siku ya leo tupate kuwatembelea. Karibu.
Amen. Watoto wazuri, habari zenu? Haya, wangapi wanatupenda? Toa sauti, sema we love you. Safi sana, jipigie makofi mazuri tafadhali. Sasa kwanza tunamshukuru Mungu kutupa nafasi hii ya kuweza kuja kushiriki pamoja nanyi, na napenda tu mjue kwamba ninyi ni watu wa thamani sana. Sema amen.
Amen.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkurugenzi mkuu ambaye ndio kiongozi wetu mkuu mahali hapa, na watendakazi wote walioko chini yake ambao wanahakikisha kwamba ninyi watu wa thamani sana mko salama kila panapoitwa leo.
Yes. Amen.
Na tunamshukuru pia Mungu kwa ajili ya watu binafsi, taasisi mbalimbali na shirika mbalimbali ambao wanajua thamani ya kwamba ninyi ni watu wa thamani, mko mahali hapa.
Yes.
Na hata tumeambiwa kwamba kuna wageni pia walikuwepo hapa kabla yetu, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yao.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Napenda niwaambie tu ya kwamba ninyi ni watu wa thamani sana. Inua mkono wako juu, sema mimi ni mtu wa thamani.
Mimi ni mtu wa thamani.
Bado sijasikia, ongea kwa sauti, sema mimi ni mtu wa thamani.
Mimi ni mtu wa thamani.
Na wote mnawaona hapa ni wazazi, sawa eh?
Yes.
Na hawa wazazi ambao mnawaona hapa Hakuna aliyeruka stage akawa mtu mzima bila kupitia mtoto, kuwa mtoto mdogo, sawa eh?
Yes. Amen.
Kwa hiyo siku moja kama ya leo, kwa kule mbele, baadhi yenu hapa mtakuwa mmezaa watoto wanne, watano, lakini baadhi yenu hapa mtakuwa mko Ulaya, baadhi yenu hapa mtakuwa wanajeshi mnatulinda, baadhi yenu hapa mtakuwa maprofesa mnaifanyia operation sisimizi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hawa wanaroga hawa, simseme amina kubwa nisikie.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie. Baadhi yenu mtakuwa ni walimu mnatufundishia watoto.
Yes.
Si mngepiga makofi basi.
Amen.
Lakini baadhi yenu mtakuwa ni madaktari.
Amen.
Wangapi wanapenda kuwa wanajeshi watulinde? Wao, tuwapigie makofi. Wangapi wanatamani kuja kuwa madaktari? Mbona mpigi vigelegele? Wangapi wanatamani kuja kuwa maprofesa? Kuna mtu anainua zote, si ndio eh?
Yes.
Wangapi wanatamani kuja kuwa walimu watufundishie watoto wetu? Haya, wangapi wanatamani kuja kuwa wafanyabiashara? Wengine hawataki kufanya biashara eh? Wangapi wanatamani kuja kuwa waajiri watu wengine? Haya, wangapi wanatamani kuja kuwa mashehe, wawe viongozi wa kidini watuongoze? Tuwapigie mashehe makofi mazuri tafadhali. Wangapi wanatamani siku moja waje kuwa mapadri, watuongozee misa na sakramenti?
Amen.
Tuwapigie mapadri makofi tafadhali. Wangapi siku moja wanatamani kuja kuwa wachungaji? Wow, cheki ile vita alivyoivaa. Haya, haya. Haya, wangapi wanatamani kuja kuwa manabii kama mimi?
Amen.
Wao, tuwapigie makofi mazuri tafadhali. Sasa siku moja Yesu alipokuwa anafanya huduma na wazazi waliwaleta watoto wadogo ili waweze kubarikiwa naye, lakini wanafunzi waliokuwa wamemzunguka Yesu wakawakataza wazazi na wakawazuia watoto wadogo.
Yes. Yes.
Na Yesu alipogeuka akaona watoto wadogo wamezuiliwa, Yesu alikasirika. Piga kelele, sema Yesu alikasirika.
Yes.
Hao wanaongea vizuri, nitawapa zawadi nyingi. Sema Yesu alikasirika. Ongea tena nyuma yangu kwa sauti, sema na Yesu akasema.
Nine.
Wakatikati wanategea, sema na Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Ufalme wa mbinguni wamepewa. Kwa hiyo wewe kama mtoto ulioko hapa, napenda namba moja ujue ya kwamba Mungu tayari ameweka ufalme wa Mungu ndani yako.
Yes.
Na ufalme wa mbingu namba moja ni ibada. Piga kelele, sema ibada.
Iba.
Si mnafanyaga ibada hapa, si ndio eh?
Yes.
Tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya ibada.
Amen.
Na ufalme wa Mungu namba mbili ni baraka za kila aina, ikiwepo afya, elimu, maisha mazuri, mema, na haya yote hatuyapati kwa wazazi, bali tunayapata kwa Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo napenda mjua kwamba Mungu anawathamini zaidi ya Mungu anavyowathamini watu wazima.
Amen.
Ndio maana Yesu ilibidi awazuie watu wazima, lakini awaruhusu watoto wadogo, na akawawekea mikono akawabariki.
Yes. Amen.
Na mimi leo nimekuja nikimwakilisha Yesu.
Yes.
Yesu amenituma nije kubariki maisha yenu, na hakuna atakayekufa miongoni mwenu.
Amen. Amen.
Kama mngesema mimi nisikie, piga kelele, sema sitakufa bali nitaishi. Hakuna atakayeshindwa kusoma mpaka chuo kikuu.
Yes.
Simseme amina.
Amen.
Hakuna atakayeshindwa kutajirika kwa siku za usoni. Hakuna atakayeugua na magonjwa yaliyowaua watu wengine kwenye familia. Hakuna atakayeshindwa kuwasaidia wazazi wake. Nataka muwe na focus ya mbele mkijua Yesu anawapenda mno.
Yes.
Na ndio maana alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu kwa sababu ufalme ni wao. Kwa hiyo Mungu amemwandalia kila mmoja hapo ufalme wake. Lakini kuna roho ambazo zinapinga, zinazuia. Sasa hizo roho zinazozuia Ndio kazi yangu kama nabii na watumishi wengine kusimama na kuzizuia na kuhakikisha kwamba wewe unakuwa kila ambacho Mungu alikukusudia kuwa. Kwa hiyo ukiwa mahali hapa, najua mnasoma, wengine wako chekechea, wengine wako darasa fulani, wengine wako level fulani. Make sure kwamba umezingatia masomo. Halo, wangapi wanasoma hapa?
Amen.
Karibia wote, si ndio? Eh? Na mnajua mnaposoma kuna gharama zinatumika, sawa eh? Sasa ninyi mnasoma kwa ajili ya faida ya taifa letu, kwa sababu ndani yenu kuna wabunge, katikati yetu kuna mawaziri, katikati yetu kama nilivyotangulia kuna wanajeshi, lakini kuna viongozi wa kiroho kama mimi, na pia mnasoma kwa ajili ya faida ya wazazi wetu.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Sisi hatukamatwi na mazingira tulizaliwa wapi, tunakamatwa na mazingira tunaenda kufanya nini pale tulipozaliwa.
Yes. Amen.
Kama tulizaliwa kwenye familia ya umaskini, ndio director wetu pamoja na Watanzania wenye upendo kama sisi tunahakikisha kwamba mko salama, mnasoma ili tuondoe yale mazingira ya umaskini, tulete mazingira ya utajiri.
Yes. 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 Amen.
Wangapi wanatamani kutajirika? Na wangapi wanasema mimi nakataa umaskini wa familia yangu?
Yes.
Sioni kama wengine wananielewa. Mnanielewa? Narudia, wangapi wanakataa umaskini wa familia? Tuwapigie makofi tafadhali.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu pamoja na viongozi wote wa kituo hichi, sisi tumekuja kama wajumbe mwema wa Kristo na tumekuja kuonyesha upendo kwa sababu Kristo ni upendo.
Yes.
Kwa hiyo tumekuja siku ya leo kuonyesha kwamba ninyi ni watu wa thamani sana. Wote tumetokea mazingira haya, lakini kila mmoja amezaliwa kwenye background, kwenye mazingira yasiyokuwa rafiki, ila watu wametusaidia kwa mkono wa Mungu mpaka hapa tulipofika.
Yes.
Kwa hiyo na sisi tumekuja kuahidi ya kwamba tutasimama pamoja na ninyi kuhakikisha kwamba hamkosi mavazi, hamkosi chakula, hamkosi masomo, hamkosi huduma za kiroho mpaka mfike kama sisi hapa tulivyo.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Na nimekuja na wawakilishi wanangu ambao wamefanya hii shughuli yote kufanikiwa. Napenda tu niwaambia kwamba tunawapenda mno, na kwa kuonyesha upendo tumekuja na zawadi ambayo tutawakabidhi, lakini tumekuja na keki.
Yes.
Siku ya leo ni siku ya birthday yangu.
Yes.
Nilizaliwa tarehe 31. Haleluya. Sasa siku kama ya leo nabii alizaliwa.
Nabii alizaliwa.
Lakini nina mtoto mmoja ambaye sasa hivi ana miaka kama 13, naye alizaliwa tarehe 1 ambayo ni kesho.
Yes.
Kwa hiyo nasherekea birthday yangu pamoja na mwanangu ambaye ni mtoto mwenzenu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo nimekuja na hii keki, tutakwenda kukata hii keki na msimtaniimbia watoto wazuri.
Yes, tutaimba.
Mtaniimbia? Wangapi wanasema nabii tuombee? Wangapi wanasema, wangapi wakilala usiku wanaota ndoto mbaya? Inua tu mkono. Unaotaka unafukuzwa na nyoka, mara unatandikwa fimbo, mara unamwona mwalimu fulani anakuja anakutandika. Akumbe mpo eh? Haya, leo nitawaombea. Piga kelele, sema nakataa ndoto mbaya.
Nakataa ndoto mbaya.
Na napenda mjue ninyi ni watu wa thamani na ninyi ni wabarikiwa.
Yes.
Na mnapoenda kula hii keki hamtakufa katikati ya miaka.
Yes.
Sema amen. Na hamtafeli katika maisha yenu, mtafaulu katika maeneo yote.
Yes. Amen.
Simseme amina kubwa nisikie.
Amen.
Na siku moja kule mbele na ninyi mtakuja kuwa msaada kwa watu wengine.
Yes. Amen.
Inua mkono wako juu, sema nitakuwa msaada kwa watu wengine.
Nitakuwa msaada kwa watu wengine.
Kwa hiyo napenda niweze kuruhusu kamati yangu watuelekeze nini kinachoendelea.
Mara baada ya nabii kuwasalimia watoto wa Mwandaliwa Orphanage Center, akaamua kuwagawia zawadi, lakini pia kuwalisha keki ikiwa ni ishara ya upendo kwa watoto hawa.
Baba alisema mtoto wa nabii ni nabii, nisiogope, niwe na imani, nisimame niongeze bidii, mimi ni bilionea, sio masikini.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mimi nasema ndio, naamini, nasema ndio. Mimi ni tai, nitapaa juu sana, Sana, nitabarikiwa sana.
Haya, weka wimbo, weka wimbo. Imba.
Flash ya radi. Leo ni siku ya furaha, amezaliwa shujaa, kwenye giza imewakata, piga tarumbeta parara.
Ni wakati nabii anakata keki, na hapa hii keki anakata na ngoja tuchague watoto wawakilishi wawili, sawa?
Hongera, hongera, kuzaliwa siku ya leo. Hongera Sniper One.
Atawakilisha. Na kipindi wanakata keki, sisi tunaimba, tutakuwa tunaimba hivi: Happy birthday to you. Happy birthday. Inua sauti. Happy birthday, my prophet. Happy birthday to you.
Kata keki.
Kata keki tule. Inua sauti tena. Kata keki tule. Kata keki tule wote. Yes. Kata keki tule.
Haya, haya, shika chini.
Makofi. Haya. Sasa kinachofuata hapa, kinachofuata sawa, ni kwamba nabii ataanza kwa kumlisha mlezi mmoja. Mlezi mmoja aje tafadhali, ambaye yuko hapa. Mlezi mmoja aje tafadhali. Kwa haraka haraka tu, mlezi mmoja aje asimame hapa.
Asante Mama Mariamu, ulimzaa shujaa, shujaa. Asante Mzee Makondeko.
Hii ni heshima kubwa kwa sababu Mungu ametoa nafasi hii. Kwa hiyo mlezi mmoja ambaye yuko hapa kwa kuwakilisha familia kubwa ya mahala hapa, basi nabii anatoa heshima hii kukulisha keki na pale atakapofikia, ila tunatamani amlishe kila mmoja mahala hapa. Sasa pale atakapofikia, amen.
Lisha nani?
Anapolishwa keki, mlezi amekwisha kuja. 1, 2, 3, makofi kwake.
Wewe unanilisha mwenyewe.
Nabii anaendelea sasa na mtu mmoja mmoja.
Haya.
Hongera Flash ya Radi, hongera Nabii Muhammad.
Maila. Jamani, makofi kwa Maila.
Amen. Amen, amen, amen.
Haya, nani tena?
Mwingine tena, nabii wamekuzunguka, jaribu kuwapa hao waliokuzunguka sasa.
Yupi? Haya.
Amen.
Happy birthday, happy birthday, sniper one. Happy birthday to you. Happy birthday, to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ulichaguliwa kuwa nabii toka ungali tumboni, tumbo lililokuzaa libarikiwe. Ulichaguliwa kuwa nabii toka ungali tumboni, tumbo lililokuzaa Furahia, leo amezaliwa. Jamani, leo kazaliwa baba yetu Joshua Makondeko, kiboko ya wachawi, shabiki wa hatima yako. Ni siku mpya ambayo Mungu amefanya, nina furaha nashindwa elezea kwa hii zawadi ambayo Mungu katupa. Sijui nilie ama nicheke, sijui nikae ama nisimame. Tanzania tumependelewa, tumepewa Joshua Makondeko, yani kiboko wa matatizo yako. Kwa mkono wako umetuvusha ng'ambo, umetutenga mbali na matatizo. Makondeko wewe kiboko yao. Jamani, leo kazaliwa baba yetu Joshua Makondeko, kiboko ya wachawi, shabiki wa hatima yako. Hatuamini katika kushindwa, yaliyoshindikana yanawezekana. Vipofu wanaona, viziwi wasikia, matasa wanazaa, waliofungwa wanafunguliwa. Kwa mkono wa baba tuko salama, kwa mkono wa Makondeko tuko salama. Nabii wangu faida yangu, we baba Makondeko faida ya ulimwengu. Neno la nabii sheria lazima utafuata, kwenye sadaka mamia makumi nitaleta. Anaposema nivuke Yordani nitapita, kwa ibada za matunda nami lazima niwepo. Yote yalonishinda lazima yachomwe moto. Wanamwita Makondeko Fresh Yarari, washa moto baba ye. Kwanza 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 kwanza, vinyamkela vipo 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 kweli, vipi vitiwe moto au viachwe? Haya, moto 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 wa nabii Joshua Makondeko baba, washa moto wa. Nataka tumpe baba zawadi. 1, 2, 3, mbusu baba. Mwa, mwa, mwa. Bado sijasikia, bado sijasikia. Weka mikono namna hii, namna hii. Tunakwenda kumbusu tena baba. Weka mikono namna hii. 1, 2, 3, mbusu baba. Mwa, mwa, mwa. Nani kasema baba hawezi kucheza singeli? Nani kasema baba hawezi kucheza singeli? Waonyeshe, we waonyeshe baba, waonyeshe. Ah, wanamwita Nabii Joshua Makondeko, Fresh Yaladi. Anabariki kijanja, anaokoa kijanja, amepakwa mafuta ya kijanja. Kwa mkono wake baba tuna
Sasa wakati huu watoto na walezi wote, nabii amekuja na zawadi kwa ajili yenu, na kama mnavyoona ni vyakula na mahitaji mengine ya muhimu kwa ajili yenu.
wanamwita Shuma, mfalme wa singeli Tanzania. Wapi wanangu?
Kwa nafikiri kwa heshima kubwa sana turuhusu tukio hilo litokee kwamba nabii akabidhi rasmi zawadi hizi. Baba, karibu sana. Wote. Nabii amekabidhi zawadi mbalimbali kwa wasimamizi wa kituo hiki ili kuunga mkono juhudi za kufanya watoto kupata mahitaji yao ya kila siku.
Kwetu nabii amewapa. Makofi tafadhali kwa nabii.
Tumewabariki hao watoto katika jina la Yesu.
Amen.
Na hichi kituo kimebarikiwa.
Amen.
Ninawaachilia neema, Mungu awalinde na kuwahifadhi.
Amen.
Asiwepo mtu anayeshindwa katika eneo lolote.
Amen.
Pokea neema ya kinabii katika jina la Yesu.
I see.
Piga kelele, sema mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Haya, piga makofi ya juu na vigelegele. Thank you.
Nafikiri sasa twende ofisini ili ukabariki ofisi. Na baadaye sasa nabii anapitishwa ili kuangalia na kukagua namna kituo kinavyoendesha shughuli zake. Habari njema ni kwamba watoto walipomwona nabii wa Mungu Joshua Makondeko, nyuso zao zikaonyesha tabasamu. Ilikuwa ni habari njema kwa watoto hawa kwa sababu nabii ameenda, haikuwa tu zawadi, lakini pia nabii amefika na keki ili akate keki pamoja na watoto ambao wanaishi katika kituo hichi.
Tutaanza na mabweni ya huku.
Yeah.
Marhaba.
Kila mtu ameandikiwa jina lake.
Karibuni.
Okay.
Huu upande tuliopo wote huu ni upande wa mabweni ya watoto wa kike.
Okay.
Lakini hawa watoto tumewagawanyisha kulingana na umri wao. Kwa mfano umri wa huku ni ule umri wa watoto wadogo kuanzia miaka 2 mpaka miaka 6 wanalala kwenye eneo hili hapa. Lakini wana mlezi wao pia mmoja ambaye kama kuna dharura usiku basi ataweza kuwasaidia. Kwa hiyo tuna kwa upande wa watoto wa kike tuna vyumba 4. Umeona? Katika vyumba 4 kuna jumla vitanda 18. Umeona? Ambavyo vitanda hivi vyote vitanda 21 ambavyo vinasaidia kulaza watoto wasiopungua 54 kwa upande wa watoto wa kiume. Na kwa ujumla sisi hapa kituoni tuna idadi ya watoto wapatao 105 wa kiume na wa kike. Lakini kwa malezi, kama malezi tunayoyafanya watoto, kwa hiyo tunafanya kazi na ofisi za ustawi wa jamii wilaya ya Kinondoni, kata ya Mbweni na kata ya Bunju.
Okay.
Kwa watoto wote hawa tunaowaona ni watoto wanaoletwa na ofisi za ustawi wa jamii kwa ajili ya changamoto mbalimbali ambazo zinawakuta watoto. Sijui mnanielewa vizuri.
Tunaelewa. Endelea tafadhali.
Nilipenda sana mjue kwa sababu unaweza ukatoka unajiuliza kwamba watoto wanapatikanaje.
Okay.
Mwongozo wa serikali haujaruhusu makao hizi za watoto za kulelea watoto zikaenda kutafuta watoto, kwa sababu watoto wengi utakaoenda kuwapata mtaani utawapata watoto ambao hawana sifa za kuishi hapa.
Watoto mtaani. Yeah.
Tunataka tupate mtoto ambaye ana changamoto kweli ambayo hata unapoenda kumsaidia ni unamtoa katika lile janga anaenda kwenye neema, sisi tuseme kwenye future nzuri.
Kwenye neema, kwenye hatima.
Watoto wote walioko hapa ni watoto wanaoletwa na ofisi za ustawi wa jamii.
Na kuna ufaulu gani tangu mlipoanza? Mtoto anakaa hapa kwa muda gani then mnamruhusu kuondoka?
Watoto, unapompokea mtoto kwa mwongozo ulivyo kwamba tunamweka kwa muda, yani sio kwamba hapa pawe milele.
Okay.
Kwa maana huyo mtoto akishafika kuanzia miaka 18 anatakiwa kuondoka kwenye makao. Lakini sasa kwa namna ambavyo system ya elimu yetu ilivyo, unajikuta huyu mtoto akiwa miaka 18 hajamaliza bado shule. Umeona? Na kwa wakati mwingine tunawapokea watoto tayari ni wakubwa, hawakupelekwa mashuleni. Umeona? Kwa hiyo unajikuta mpaka mtoto miaka 21, 22 labda pengine ndio anamaliza elimu yake. Kwa sasa yule mtoto ambaye anamaliza, anakuwa amemaliza amepata kozi fulani. Umeona? Yule mtoto sasa unaweza ukamuunganisha na jamii. Kama tumepata historia ya familia, kuna watoto wengine wanakuwa na historia ya familia. Sababu baba anaweza akafa, lakini kumbe kuna mjomba, kuna shangazi au nani. Sasa huyu mtoto ameshakuwa, tunampeleka kule.
Yeah.
Tunaangalia, je, familia inaweza ikamkubali? Ikimkataa, tunahangaika namna ya kumtafutia chumba aidha kwa ajili ya kuanza maisha. Kwa sababu sasa akiendelea kukaa hapa siku zote hataweza kutengeneza maisha yake.
Okay.
Kwa maana kuna umri ambao sasa tunaona sasa wewe umeiva.
Yeah.
Aidha umepata kozi yako, umesoma, una utaalamu fulani, basi nenda kasaidie jamii kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Ujitafutie ili maisha yako yaweze kuendelea.
Okay.
Okay, kwa swali moja ni kwamba kwa ajili ya kuisaidia jamii, ni changamoto gani kubwa, yani idadi kubwa ya watoto walioko hapa wanakuja hasa kwa changamoto gani, yani kule sababishi la wao kupitia ustawi wa jamii na kuja labda kutelekezwa, wazazi kufa na vitu kama hivyo, yani sehemu kubwa ni watoto ambao wametokana na nini?
Ndio. Sehemu kubwa ya watoto tulionao ni watoto ambao wamepoteza wazazi wao kwa kufariki. Sehemu ndogo ni ya watoto ambao walitelekezwa au kutupwa. Lakini kuna sehemu tena asilimia fulani ya watoto ni watoto waliofanyiwa ukatili, aidha kwa kubakwa, umeona, au aidha kwa kufanyiwa vitendo vya kupigwa, au familia kutokumpenda mtoto.
Okay.
Lakini pia tuna kundi lingine walitoroka mikoani, vijijini, wakijua kwamba wakija huku Dar es Salaam kuna maisha mazuri, lakini wanakuja kukutana na vitu tofauti, hakuna ajira, hakuna maisha mazuri, anatumikishwa, anafanyaje, amechoka, hana pa kwenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa ndio hao watoto unakuta tumewapokea. Sasa tunapowapokea sisi hapa, tunawajaribu kuwarudisha sasa kwenye ule utu kwamba bwana wewe unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Ndio hilo kundi sasa tukilipokea, unakuta ni umri mkubwa. Kwa hiyo tunawaingiza kwenye system ya MEMKWA. MEMKWA ni system ya kumsaidia mtoto ambaye alipoteza direction ya kusoma.
Yes.
Kwa hiyo tunamrudisha kwenye fomu ya kuanza kusoma. Sasa yule mtoto tunaanza naye pale kidogo kidogo. Au kwa yule ambaye sasa amekuwa mkubwa sana, basi tunampeleka kwenye QT. Tukiona QT hajafaa, basi tunampeleka kwenye fani aidha ya udereva, ufundi au kitu chochote ambacho kinaweza kikamsaidia.
Labda ni changamoto gani ambayo ninyi kama walezi mnakutana nayo sana katika kuhudumia watoto? Najua wako kwenye categories tofauti tofauti kama hivyo ulivyosema, lakini changamoto kubwa ambacho kina labda kinawapa headache, lakini mnahakikisha kwamba mnapambana nayo mpaka mtoto aweze kutoboa ni nini?
Changamoto, labda nizungumzie kwenye changamoto hapo. Tuna changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili. Kwa mfano kama saizi headache kubwa ambayo inatusumbua sana, mfumo wa maji taka wa hapa umekuwa ni shida sana. Inatulazimu kila baada ya wiki 2 au wiki 3 kutoa maji. Sasa yale maji ni gharama kubwa sana. Tumejaribu kutengeneza mifumo mbalimbali, lakini mifumo bado imekuwa ni shida. Lakini tunajaribu kuongea na watu tofauti kuona jinsi gani wanaweza wakatusaidia.
Kuwasaidia.
Lakini pia changamoto zingine ni kwenye upande wa kuwasomesha watoto. Kuna mtu of course huwa anatusaidia kwenye kulipa ada, lakini bado kuna mahitaji mengine ambayo huwa yanapungua. Umeshaona? Mfano mtoto labda umemlipia leo ada, unajua labda umemaliza. Katikati ya muhula anataka kufanya mtoto mtihani, anaambiwa bwana huwezi kufanya mtihani, kuna ada ilibaki.
Muhula.
Umeona? Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zinajitokeza, lakini pia kuna changamoto za vifaa vya watoto vya shule. Aidha tulibahatika kupata gari kwa ajili ya kuwapeleka watoto shuleni kupitia mtu kutusaidia, lakini lile gari pia linahitaji mafuta. Kwa hiyo kuna changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo za kila siku.
Okay.
Umeona? Nimejaribu kuelezea vile ambavyo lakini pia tunaenda kuwa na changamoto saizi ya magodoro.
Yeah.
Magodoro mengi yameanza kuisha, ni changamoto ambayo tunaanza kuipigia debe kuweza kupata magodoro.
Kwenye eneo la ibada mnafanya kwa namna gani?
Kwenye eneo la ibada tuna aina mbili za ibada. Tuna ibada ya Kikristo pia tuna ibada ya Kiislamu. Kwa sababu hao watoto wanapatikana wa Kiislamu, wanapatikana wa Kikristo.
Wa Kristo.
Kwa hao Wakristo wana kanisa lao liko jirani hapa, lakini pia wana mwalimu ambaye huwa anakuja anawapa mafunzo.
Okay.
Lakini pia kwa hao watoto wa Kiislamu pia wana mwalimu wao. Kuna wakati wanapata masomo yao wanajifunza.
Okay.
Kwa hiyo tumejaribu kumfanya kila mtoto apate haki yake ya dini, kwa sababu mwisho wa siku, mwisho wetu hatuujui.
Sawa.
Lazima mtoto akifika sehemu ajue dini yake ni ipi. Kuna kuoa, si ndio?
Yeah. Ndio.
Kuna kifo, japo hatupendi kukitaja. Yule mtoto tutamzika kwa dini gani? Tujue huyu ni Muislamu, huyu ehe.
Okay, kuna swali hapo naongezea kidogo tumalize. Umesema kwamba wameletwa na ustawi wa jamii na hasa wengi ni kupoteza wazazi.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano mnapowachukua mnakuwa na full details na kinaweza katokea chochote, mtoto amelazwa au kinachowahitaji ndugu zake, ni nani anahusika au mnafanyaje?
Mtoto yote anapokuja kwanza anakuja na barua maalum.
Okay.
Anakuja na barua maalum ya afisa ustawi, aidha kutokea polisi, kwa sababu afisa ustawi anachukua Ya yule mtoto. Lakini pia hapa pia tuna afisa ustawi wa hapa hapa ambaye atakapompokea mtoto anakuwa na interview na yule mtoto kutaka kujua ukweli, kiini cha yeye mpaka kupata ile changamoto, naye atakuwa na maelezo yake. Lakini wakati huo tunaanza kuweka details za mtoto, yale mahojiano yote tunahifadhi, mahojiano tunahifadhi. Kuna vitu ambavyo ni vya msingi sana vya mtoto. Kwa mfano, mtoto mwingine amekuja hana cheti cha kuzaliwa, pengine hajui hata tarehe yake ya kuzaliwa. Tuna ile tarehe ya mwaka ambayo tunaita tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo mtoto ambaye hatujui tarehe kila kitu, kwa hiyo tunampa tarehe 1 mwezi wa 7.
Hiyo ndio tarehe ya mwaka.
Hiyo ni tarehe ya mwaka. Umeshaona? Lakini kila mtoto ana details zake. Na kuna mtoto ambaye hatujui, yani tuna detail lakini hatujui akiishia hapa ataenda wapi. Yani hatujui kabisa. Lakini kuna mtoto tuna fununu, tunajua bwana huyu tukienda Tanga au tukaenda Kondoa, tutafika kijiji fulani tutampata. Tutapata ndugu au tutafanyaje? Kwa hiyo ni kutokana na zile kesi za watoto zinavyokuja. Lakini hizo dokumenti zote tunajitahidi tunakuwa nazo, mahojiano ya mtoto yote tunajitahidi tunakuwa nayo, na tukibahatika tukapata ndugu, tunajaribu kumshawishi yule ndugu hata kama ana hali mbaya ya kiuchumi au ana changamoto yoyote, naambia hebu jitahidi hata wewe unakuja unamtembelea mtoto, angalau kutengeneza ile attachment, kuliko mtoto ikafika sasa muda anatakiwa kurudi huko, lazima atakukataa. Umeona? Lazima atakukataa. Kwa hiyo kwa hawa watoto wote ambao tunaona kwamba tumeshahisi kwamba kuna ndugu, aidha alimkataa au alifanyaje au alimfanyia ukatili, tunajitahidi kutengeneza mazingira huyu mtoto asiichukie familia. Umeona? Sasa mwisho wa siku huyu mtoto atafikia tu sehemu anahitaji kuona ndugu zake. Umeshaona? Kwa hiyo sisi baadaye tutaonekana wabaya kwamba tulimficha ndugu zake, lakini kumbe ndugu alipatikana. Kwa hiyo tukiona wewe ndugu umepatikana na una hali nzuri, tunajaribu kukuambia bwana, huyu mtoto unaweza kukaa naye. Kama kutakuwa na shida, si tutakapopata chochote basi tutakuwa na wewe tunakuletea ili muishi na mtoto, ili tuweze kusaidia wenye changamoto kubwa zaidi.
Okay.
Kwa sababu akibaki watu ambao hawana changamoto kubwa, kwa maana kuna kundi lingine tunalinyima fursa.
Mnalinyima fursa. Basi sisi tuseme tu ya kwamba mnafanya kazi nzuri na imekuwa nafasi kwetu nzuri sana kupata hii neema ya kuja kuwatembelea na kushiriki pamoja nasi.
Amina, amina.
Sisi kama watu wa kiroho tumekuja kushiriki pamoja nanyi, na pia ni taasisi kama hii ilivyo taasisi.
Ndio. Ndio. Ni kweli kabisa.
Kwa tutoe tu mkono wa ushirika na kuahidi ya kwamba tutawaombea, lakini nje ya maombi kwa neema ya Mungu.
Amina.
Na pia tuna TV inaitwa Eagles Television, ipo Tanzania nzima na nje ya nchi. Naamini ya kwamba tunapoenda kudisplay hii, watu wengi wataguswa, kwa sababu wengi wana moyo wa Mungu wa kuwasaidia.
Kweli kabisa.
Wengine wanavyo, lakini hawajui namna gani wanaweza kufanya.
Wanaweza kafanya.
Sasa watazamaji wetu wanaotazama, hii hapa ni fursa, kwa sababu anayemgusa mkono wa mhitaji anamgusa Mungu, na wengi wetu tunajua hivyo. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana, kusema asante sana, na tunajua kazi mnayofanya ni ngumu na ni kubwa sana. Kati ya swali la mwisho niliokuuliza, part B yake ni kwamba hawa watu wametoka sehemu mbalimbali, alafu ni watu waliojeruhika moyo.
Yes.
Kwa hiyo kwa mtu kama wewe mwalimu msimamizi Omari au na watu wengine tuliowaona, tunajua naweza nikaingia kwenye viatu vyenu. Naona kazi kubwa mnaoifanya. So mimi baba wa kiroho mpaka uone hawa wote wamenizunguka, nimefanya kazi kubwa mpaka unaona wanapendeza hivi.
Ni kweli. Ni kweli kwa kweli.
Sasa hawa ni watoto. So umeelewa vizuri?
Ni kweli. Kweli.
Pigeni hawa watu makofi. Kwa hiyo tunawaahidi kwamba tuko pamoja na tuna wasimamizi wetu hapa ambao watatuunganisha mara kwa mara. Sio mara ya mwisho kuja, ni mara ya kwanza.
Ndio. Amina, karibu sana.
Tutakuja tena na tena kwa kadiri, hatusubiri tena birthday, kwa neema ya Mungu. Hata pengine kabla ya mwisho wa mwaka tutakuwa tumetenda, kwa sababu ni sehemu ya kuwekeza hata kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu pia.
Amina, amina. Amina. Nashukuru sana. Na sasa.
Amani ya Bwana iwe nanyi.
Amina.
Amen. Tunashukuru.
Nashukuru sana.
Amen.
Amen.
Baba, mimi nakushukuru sana, nawashukuru wote kwa upendo, lakini ni jambo ambalo linatia moyo sana kuona kwamba nyuma yetu kuna watu wengine ambao wanapambana kwa ajili ya watoto. Lakini Mungu akaendelee kuikuza huduma yetu, ikaendelea kukua zaidi na zaidi. Lakini pia kwa ile ambayo mmeliahidi kwamba mtaendelea kuwa marafiki zetu, ni jambo jema kwa huduma ya kiroho, Pia watoto wanahitaji huduma ya kiroho.
Ndio. Amen.
Wametoka katika familia tofauti tofauti, katika koo tofauti tofauti. Kwa hiyo swala la kiroho ni la msingi sana.
Amen.
Lakini katika yote tuzidi kuwaombea ili waweze kuwa na maisha bora huko siku za mbele.
Amen.
Asante.
Tunashukuru sana, mkipata nafasi mtutembelee kanisani.
Mimi nitajitahidi tu nitakuja. Yaani lazima nitakuja. Siku nikija utaniona.
Amina.
Nabii hakuishia hapo, aliwaandalia watoto wote zaidi ya 150 chakula cha siku. Watoto wakafurahia mlo pamoja na zawadi nyingi alizowapelekea, na siku hii ilikuwa ni njema kwa walezi na wasimamizi wote wa kituo hiki cha Mwandaliwa Orphanage Center. Hakika ilikuwa ni baraka kwa watoto hawa.
Kwa mkono wako umetuvusha ng'ambo, umetutenga mbali na matatizo. Makondeko wewe kiboko yao. Jamani, leo kazaliwa baba yetu Joshua Makondeko.
Nashukuru. Nashukuru, mle mshibe, sawa? Haya, na asante, asante. Haya, asante watoto wazuri, nawapenda eh? Haya, asante. Asante.
Hatuamini kati yaliyoshindikana yanawezekana. Vipofu wanaona, viziwi wasikia.
Tutakuja tena kuwatembelea, sawa watoto wazuri eh? Haya, fanya hivi mwe. Mwe. Tena moja mwe. I love you.
Kwa mkono wa Makondeko tuko salama. Nabii wangu faida yangu, we baba Makondeko faida ya ulimwengu. Neno la nabii sheria lazima utafata, kwenye sadaka mamia makumi nitaleta. Anaposema nivuke Yordani nitapita, kwa ibada za matunda nami lazima niwepo. Yote yalonishinda lazima yachomwe moto. Wanamwita Makondeko Fresh Yarari, washa moto baba ye. Kwanza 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 kwanza, vinyamkela vipo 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 kweli, vipi vitiwe moto au viachwe? Haya, moto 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 wa nabii Joshua Makondeko baba, washa moto wa.
Kwa majina naitwa Omari Abdu Kiaruzi, ni katibu wa makao ya kulelea watoto yatima Mwandaliwa yaliyopo Mbweni, wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam, Tanzania. Siku ya leo tuna furaha kubwa baada ya kutembelewa na Nabii Makondeko wa Eagle Television. Imekuwa ni siku njema sana ambayo pengine hatukuitegemea au hatukutarajia, lakini tumepokea ugeni mzito pamoja na zawadi mbalimbali za watoto, jambo ambalo ni furaha kwetu walezi, lakini ni furaha kwa watoto pia. Lakini tunashukuru kwa neno la kiroho ambalo tumelipokea kutoka kwa Nabii Makondeko. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki pamoja na waumini wote na viongozi wa kanisa la Gathering of Eagle Riverside Ubungo. Lakini yote ni kwa ajili ya upendo, lakini pia kuwafanya watoto wasiendelee kukaa katika hali ya sononeko au huzuni. Lakini kwa siku ya leo nadhani tumetengeneza tabasamu nzuri na kumbukumbu nzuri kwa watoto wetu. Mungu aendelee kuwabariki na tunashukuru sana. Ningeomba wadau, watu mbalimbali wanaotuona na kutusikiliza siku ya leo, tungependa kuungana na Nabii kwa ushirikiano na kupitia changamoto mbalimbali ambazo tunapitia, ili kwa namna moja au nyingine muendeleze kuyadumisha malezi ya watoto, kwani katika malezi yetu bado changamoto ni nyingi kulingana na idadi ya watoto tulionao, na kama mnavyojua watoto bado changamoto ni nyingi huko mitaani.
Na wale hasa hao ambao wamepoteza wazazi wao. Lakini changamoto zilizopo, ziko changamoto mbalimbali, zikiwepo changamoto za kielimu. Watoto wanahitaji vifaa mbalimbali vya shule, ikiwepo madaftari, vitabu vya kusomea, lakini pia sare za shule, viatu, ni mahitaji ambayo watoto wanahitaji. Lakini pia tuna mahitaji ya kuwalipa walimu ambao wanawasaidia watoto katika kusoma, hasa masomo ya jioni baada ya kutoka mashuleni. Lakini pia tuna chekechea ambayo ina mwalimu pia anahitaji malipo kwa ajili ya kumsaidia kwa watoto wadogo ambao hawawezi kwenda mbali. Lakini vile vile kituo kina changamoto ya magodoro. Magodoro tulionayo ni ya muda mrefu, yanahitaji kubadilishwa. Kwa hiyo tunaomba kwa namna ambavyo utaguswa kwenye eneo hilo. Lakini pia tuna changamoto la mfumo wa maji taka. Inatulazimu kila baada ya wiki 2 mpaka wiki 3 kuvuta haya maji. Ni kitu ambacho kinatusumbua sana na ni cha muda mrefu. Kwa hiyo tunaomba kwa namna yoyote ile muweze kutusaidia. Lakini mahitaji mengine ambayo ni ya kuweza kutusaidia ni pamoja na kuomba kuanzisha mradi. Tulikuwa tunatamani kuwa na mradi wa ufugaji wa kuku. Tuna eneo hapo nyuma ambalo tulisaidiwa, ambapo pengine tungeweza kuweka mradi wa ufugaji, aidha ufugaji wa kuku au ufugaji wa ng'ombe kwa ajili ya kusaidia gharama ndogo ndogo. Kwa mfano tuna mahitaji ya umeme, bili za maji ambazo hizi zinahitaji pesa, lakini pia kuna viungo kwa ajili ya kuwapikia watoto chakula, ni vitu ambavyo vinahitaji pesa. Kwa hiyo tukiwa na mradi angalau tunasema tuna kahela fulani, tutanunua kitu fulani, tutanunua umeme, tutafanya hivi. Kwa hiyo tunaomba pia tungepata mradi wa ufugaji wa kuku, ingetusaidia sana. Labda tu niendelee kuwashukuru sana kwa wote ambao mtaguswa kama nabii alivyoguswa pamoja na timu yake siku ya leo. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu, lakini pia akaongeze pale palipopungua. Lakini na wewe unayetuona siku ya leo, basi kwa namna utakavyoguswa, basi karibu sana na Mungu awabariki. Asante sana.
Asante sana watazamaji wetu, tunawashukuru sana, na kama ulivyoona toka tulivyoingia mahali hapa, mimi pamoja na wanangu tumefanya hili tukio kwa ajili ya kuja kuwashika na kuweza kutoa mkono wa ushirika kwa wale wenye uhitaji, hasa watoto wetu ambao umewaona. Kitu kimoja ambacho nimejifunza, hichi ni kituo makini sana ambacho kinajitambua.
Amen. Yes.
Tumetembea kwenye vituo vingi vya watoto yatima. Ukifika unakuta vitu viko ovyo ovyo, viko shagrabaga, hata watoto wamekonda. Lakini kama ulivyoona watoto wengi hapa, kama ulivyotangulia kuona, wana afya, watoto wana sura nzuri, unaona kabisa future kwa watoto.
Amen.
Namba 2, mazingira ni masafi mno, na kwa sababu mazingira ni masafi, watoto ni wasafi.
Yes.
Namba 3, umeona hata walivyokuwa wanakula wamepangwa vizuri, chakula kizuri. Nimeshangaa kituo cha watoto yatima ubwabwa unanukia kama umeelewa vizuri eh? Alafu wanapiga kitu nyama pale, alafu na vinywaji. Sasa mimi kama nabii na kama mtu wa Mungu ningekuomba tuwe mdau uweze kujiunga pamoja na sisi kama ulivyosikia katibu wa hichi kituo Mheshimiwa Omari alivyoeleza, na mimi ameeleza vichache katikati ya vingi. Na wewe, mimi na wewe tuna vingi vya kufanya, na mimi na wewe tuna sababu ya kuwabadilisha watu wengine maisha yao yakawa bora kama vile Mungu alivyotubariki. Kwa hiyo usisite kuweza kutoa mkono wa shirika pale ambapo inabidi, na unaweza ukatumia namba hizi za kituo na zikafika moja kwa moja, au unaweza ukanunua, kuna magodoro, kuna vitu vingi, na unaweza ukaletwa moja kwa moja na ukafika na wewe hapa. Na mimi ninaongea na watu ambao wako nje ya nchi, na Mungu anaenda kuwabariki.
Amen.
Tumebarikiwa, na hichi ni kituo cha mwandaliwa.
Yes.
Yaani ni mtu anaandaa hatima za watu.
Ndio.
Our viewers, wherever you are, just want to appreciate you. And today was my birthday, and God just gave us grace. I myself as a prophet with my sons and daughters, we came to visit these guys and to give them the heart-hearted. We just came to touch their lives. And you have seen, these kids are from different environments, and some of them have lost their parents, some of them are separated, some of them just run from their homes.
And they are just being taken to this orphanage center. So I would like you to join us wherever you are. If you can reach these people, most of them are students, are from nursery school to university, and some of them have been here for a long time. And what these guys are doing is to change people's life. So I would like to ask you that you can join us together to reach these people and to change their lives. Remember, whosoever who touching less privilege, that person is touching the kingdom and touching the God. So I just want you also to touch God through these people, and God will bless you. We just want to appreciate for this birthday and for this occasion. It has been so good and we are blessed. I appreciate to my sons and daughters. Nawashukuru sana, mmefanya amazing na ninyi ni watu wa nguvu. Asante sana, wapenda sana. Gathering of Eagles na Eagles Television. Hatuamini katika kushindwa, maana tumeshinda kabla ya kushinda. Asante, bless you, bless, bless you.
Mara baada ya zoezi kukamilika, basi watoto wa Mwandalewa Orphanage Center wakabaki na furaha kwa kutembelewa na nabii wa Mungu Joshua Makondeko, na nabii pia akawa ameongoza timu yake ili kuondoka kwenda kwenye kituo kingine tena kuachilia baraka. Mungu akubariki sana mtazamaji wa Eagles Television, na popote ulipo unaweza ukajiungamanisha na madhabahu hii ya Gathering of Eagles, tukiongozwa na nabii wa Mungu Joshua Makondeko katika mema haya. Hongera sana nabii wa Mungu, hongera sana mkurugenzi wa Eagles Television, hongera sana Joshua Junior, Mr. President. Management ya Eagles Television tunakupongeza kwa kazi nzuri unazofanya kwa jamii na jinsi ulivyoboresha maisha ya watu kiroho na kimwili. Mungu akuzidishie miaka mingi. Wewe ni faida, wewe ni mtu mwema na tunafurahia uwepo wako duniani. Mungu akuzidishe katika mema yote. Endelea kubarikiwa, endelea kufuatilia vipindi vyote vinavyofuata.
Weka mikono namna hii. 1, 2, 3, mbusu baba.